Tafuta hela, kula hela. Ngoja niiseme vizuri. Tafuta hela, kula hela. Watu wengi sana hamuishi. Mnakimbizana na maisha, hamuishi. Yani you don't live. You are chasing life. Unakimbizana na maisha, maisha unayakimbiza tu mbio mbio, mchaka mchaka. Umepata ka 1,200,000, umeshakimbilia ninunue kiwanja wapi? Pale Nyamadoke nimelipia 600,000. Utanunua viwanja vyote Tanzania wewe? Utajenga viwanja vyote nchi yote, ujenge Singida Mapoli, wapi Mapoli, Katoro Mapoli, wapi? Nunua ka kiwanja kamoja, jenga nyumba ni moja tu. Hela nyingine kula na bebi wako. Oh, niwajengee watoto wangu. Hiki kizazi cha kujengea hiki. Hiki kinachochati na simu usiku kucha, bebi moyo wangu ni wako. Hiki ndio kakiachie urithi hiki. Hiki. Ai, utakufa na stress bule. Punga mkono kama umenielewa vizuri. Kula hela yako. Urithi wa watoto ni shule. Tafuta hela hata Uturuki waende, China waende, wasomeshe popote wanapotaka kwenda. Huo ndio urithi wao. Urithi wa mtoto sio nyumba. Nyumba ni ya kwako na mke wako. Wakimaliza chuo kama walivyomaliza, wakapambane na maisha, wajijengee nyumba zao wenyewe. Uone kama kuna uchawi ungetokea. Kwani uchawi umeanzia wapi? Si baba mmoja kaacha nyumba moja, watoto mko 8. Si ndio uchawi ulipoanzia? Tafuta hela, kula hela. Uulizishe mwili. Ukishampa Mungu zaka yake na sadaka, toka. Nenda mjini pale kuna kahoteli ka Wachina, kanyaga kuku. Leta baga moja, tandika. Ni kweli ama si kweli? Nunua kajuisi ka beetroot, kunywa. Kalikizo kakifika, nenda Zanzibar na mke wako. Kafurahie maisha. Hata kamwili aka usikavishe tu suti za 80,000 na suti za vitambaa vya makambi, kapige hata suti ya 700,000. Mwili nao unahitaji mafao. Unausotesha mwili, unausotesha, unausotesha kila kitu kwa mke wako, kwa watoto. Mke naye haliziki, unampa tu, unampa tu, na ya kutolea, jitolee mwenyewe. Mimi nawaambieni ukweli, mtajuta. Mtakufa kwa kujuta. Kula hela. Jifurahishe. Agiza kuku mzima, piga. Mkanyage kabisa hivi unamwangalia. Halafu kuna wakati unajishtua, unamla kuku akibakia nusu, unaambia toeni nimeshiba. Usiwaambie wafunge uende naye. Unajishtuamo, umefikia hiyo leo. Sio wewe hata kuku akibakia kipapatio, nifungie nitakula nyumbani. Dunia hii ya leo watu wanakukatisha tamaa. Unatoka nyumbani, umejiangalia kwenye kioo uko vizuri, unafika tu hapo, wewe Eliza, hii hapa kwenye shavu na nini? Hebu sogea hapa. Pote nikufutepo, hata hauna chochote, ni kukutoa tu mchezoni. Ndio maana sisi wanaume ukiniambia hivyo nafanya, kwani kuna nini? Naendelea na safari. Sisubiri unifute. Kwa hiyo kuna wakati jitie moyo, ukishajiangalia kwenye kioo katoka ndani, jiambie nimependeza, songa wapi? Mbele. Basi. Mwingine, hey, huu mshono wako ila hapa fundi sijui angeiweka kwa hivi. Kwa hiyo nenda kafie mbele, kanunue kitambaa chako, pelekee fundi. Yangu ndio iko hivi, ndio staili, nasonga wapi? Ukienda sokoni unavutwa tu, mama spinach hizi hazina dawa, dada nyanya 300 fungu. Hey. Ukiingia mjini kondakta naye anajifanya ni ndugu yako, shangazi, mama mdogo, njoo twende, kamata 500 500. Hey. Ukienda madukani kununua nguo, da mende panya kunguni viroboto. Mtu mmoja alikuwa ananichekesha, ananiambia, "Pastor, mbona wewe ukondi unanenepa tu?" Mimi nakondaje sasa? Kwa sababu ipi? Nini cha kunikondesha? Yaani unikondeshe kwa lipi? Nikija kanisani washiriki mkajifanya ni wajanja, mmesala, wababe kwenye baraza mmenileta, naambia jamani, hebu tuombe kwanza tutoke kwenye mapumziko, tunaomba, tukimaliza napotea. Nyumbani nalala. Pastor uko wapi? Naambia jamani, endeleeni na hilo baraza, mtanipa matokeo baadaye.
Tutaonana kesho. Nikiona mmenishinda, mimi ni Jumamosi napiga injili na sepa taarifa yangu conference napeleka. Siwezi kukosa raha kwa ajili yenu. Yaani mimi nakuja kanisani niwahudumie na raha mnikoseshe, niende nikamnunie mke wangu ndani, watoto wanakuja, "Daddy, hebu niache kwanza huko mimi na mawazo." Lucas wangu akose raha eti nina mawazo ya kanisani. Maana nyie mnanihitaji kama mchungaji, watoto wangu wananihitaji kama baba. Huduma yangu ya kichungaji kwenu msipoipenda na iachie hapo, napeleka huduma nyumbani kama mme wa Nyamboge na baba wa Lucas na Anastasia. Kesi imeisha. Tikiti nakula, machungwa nakula, samaki nakula. Nyie wao huyu pastor watuondolee, sawa. Wakiniondoa nabeba vitu, na nyie hao mtanibebea ili niondoke. Nabeba na mnaniaga. Jamani tumuage asije akarudi, mnaniaga. Oh pastor, tulikupenda sana kinafiki, shati hapa nabeba na ninalivaa. Sikondi. Mimi nikonde labda naumwa. Hapo sawa. So maisha na dunia hii ya leo inataka ujifunze kujitengenezea furaha yako mwenyewe. Nakaona hapa mtu akana raha, pastor, eti anafikiria akiolewa ndio atapata raha. Mchana uzulia madarasa ya ndoa, ndio ujue huwa kuna raha au hamna raha. Ndio unaona kuna mama wenzake wote kisa wanacheka, yeye yuko tu kana kwamba anajuza wenzangu wanachekea nini, maana hana cha kumchekesha. So hata Waswahili walikwambia raha jipe wewe mwenyewe. Simple as that. Make yourself happy. Mauzi wapendwa ni mengi. Ukiamka mara taarifa za habari katekwa, ukiamka huku mara mahakamani kuna nini, ukirudi huku wengine wanasema no reform, wengine Oktoba tunatiki. Mauzi ni mengi. Unatoka na gari yako, traffic huyu hapa mkono, nataka nikague gari. Kwani gari umeambiwa ni mgonjwa huyu? Unaenda na kagari kako tu vizuri kapya umenunua ka EST, unafika hapo bajaji kapita amekukwangua. Yaani mambo ya kukosesha raha ni mengi. Uje zoezi la kwaya umewahi pale, mwalimu yuko dole dole, wewe hebu kaa kwanza pale. Umefanya kazoezi wiki, wewe ndio umehudhuria kwa uaminifu sauti ya kwanza, wengine wote hawajahudhuria. Jumamosi unakuja unapanga mstari unasema mimi ndio nimehudhuria zoezi, mwalimu atanipa mic, anawapa ambao hawajaja zoezi. Ai. Come on. Mwisho unasema ngoja niende nyumbani nikafarijike. Mzee Buyambo, umenunua kasamaki kako kazuri kasato, umempelekea mama. Sasa huku wamekuuzi unasema kuna kale kasato nitagonga supu yangu au nitakula zangu ka ugali roast na sato, ni enjoy maisha. Unarudi nyumbani unakuta mama sato kambatiza kwenye maji, kakuletea mboga na maji ya kunywa ndani yake. La ipatikane wapi? So maisha katika dunia hii, jipe raha mwenyewe. Jamani, haleluya. Make yourself happy. Tena ngoja niseme na kingine alafu ndio nihubiri. Hiki ni cha kiuwakili. Tafuta hela, kula hela. Ngoja niiseme vizuri. Tafuta hela, kula hela. Watu wengi sana hamuishi. Mnakimbizana na maisha, hamuishi. Yani you don't live. You are chasing life. Unakimbizana na maisha. Maisha unayakimbiza tu mbio mbio, mchaka mchaka. Umepata ka 1,200,000, umeshakimbilia ninunue kiwanja wapi? Pale Nyamadoke nimelipia 600,000. Utanunua viwanja vyote Tanzania wewe? Utajenga viwanja vyote nchi yote, ujenge Singida mapoli, wapi mapoli, Katoro mapoli, wapi? Nunua ka kiwanja kamoja, jenga nyumba ni moja tu. Hela nyingine kula na bebi wako.